Mtazamaji wa Umela Media, how are you doing? Uko poa? Naamini siku yako iko fresh na mambo yanakuwa yanasonga sawia bin sawia. Wakati club za Tanzania zikiendelea kupambana kuimarisha vikosi vyao kwa kuleta wachezaji wenye uwezo wanaoamini wanaweza kutumikia klabu zao. Bana, mchambuzi wa soka Jemedari Saidi ametoa neno kwenda kwa Young Africans ambao na hivi sasa wamekwisha kuanza kuwatambulisha wachezaji wao wanaokuja kuitumikia klabu hiyo. Kabla sija kujuza zaidi, kama hujabonyeza neno subscribe mtazamaji wa Umela Media, basi bonyeza hivi sasa ili uwe unazipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Jemedari Saidi amewaambia Young Africans kwamba wakati wanaendelea na usajili lazima watambue mashabiki hivi sasa wameweka matumaini makubwa kwa klabu hiyo. Mashabiki wanategemea mambo makubwa zaidi yaliyotokea msimu uliopita kwa klabu hiyo, na hiyo ni kutokana na deni ambalo wamejikopesha wenyewe kwa msimu uliopita kwa kuweza kuchukua mataji mengi, lakini vile vile kufanya vyema kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wakati wanaendelea kufanya usajili wao, lazima watambue wazi kwamba wachezaji wanaotakiwa kuingia ndani ya Young Africans ni muhimu wakawa na kiwango bora zaidi kuliko huko walikotoka, na watambue wazi kwamba Tanzania ni mazingira mengine. Tanzania soka lake linakuwa kwa kasi zaidi, na Tanzania ndiyo nchi inayoongoza kwa vibe Afrika Mashariki kwa upande wa mashabiki. Kwa hiyo ameshauri Yanga kuzingatia mambo muhimu hayo katika sajili zao. Na nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa Young Africans wamekwisha kumtambulisha Dickson Kibabage kama sajili yao ya kwanza, beki kutoka pale Singida Fountain Gate FC, zamani ikijulikana kama Singida Big Stars, kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika kikosi chao hicho ambacho wanakiandaa kwa hivi sasa. Kama Young Africans watashindwa kufanya sajili bora, maanake ni kwamba watakuwa na nafasi ndogo zaidi ya kuweza kutoboa msimu unaokuja, ikizingatiwa tayari timu au clubs nyingi zimekwisha kuangalia wao kama timu tishio kwa Tanzania. Kwa hiyo walazima na wao wataimarisha vikosi vyao zaidi. Kwa hiyo kama wao watakuwa chini ya kiwango, basi wategemea msimu ujao kilio ni zamu yao na watalia kweli kweli. Lakini kama watafanya usajili bora, basi furaha waliowapa mashabiki kwa msimu uliopita itaendelea kama ilivyo ada kwa msimu unaokuja, kwa maana ya mwaka 2023-24. Soka la Tanzania kwa hivi sasa linazidi kupaa. Ukiangalia Azam na wao wameshusha vyuma vizito, Simba na wao kwa hivi sasa wanaendelea kushusha vyuma. Timu nyingine vile vile na zenyewe zinaendelea kufanya usajili, wengine wakifanya kimya kimya na wengine wakitangaza kwenye vyombo vya habari. Mtazamaji wa Umela Media, wewe ungependa kuambia nini the Young Africans katika msimu huu wa usajili? Kitu gani ambacho akizingatie, kitu gani ambacho akiepuke? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Endelea kuifuatilia Umela Media uweze kuzipata habari zote za kimichezo na burudani. Asante.